Ladies and gentlemen, boys and girls, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? It's another time tena tunakutana kupitia Mwendokasi TV. Jukumu lako wewe ni moja tu la kuweza kusubscribe, kulike na kucomment. Alafu mimi jukumu langu ni kuweza kukusogezea zile zote ambazo zinafanya vizuri lakini pengine hujapata nafasi ya kuzisikia, ama kama ulizisikia basi mimi nakusogezea kwa details zaidi, au sio bana? Mimi naitwa Falcon, unaweza pia kunicheki Instagram falconlife_, lakini pia unaweza kutufollow kupitia kurasa yetu ya Instagram @mwendokasitv. Nataka nikujuze kitu kuhusiana na msanii Davido kutokea nchini Nigeria, ambaye kama haufahamu, jamaa huwa pengine ushawahi kumuona akiwa na nywele fulani low cut, hujawahi kumuona akiwa na nywele fulani kama kiduku au akisuka. So unaweza kujiuliza huwa ananyoa mara ngapi kwa mwezi pengine au kwa wiki. So nataka ujue kwamba Davido ananyoa kila wiki, na kila wiki anaponyoa gharama ambayo anaitumia ndo ambayo imeacha watu mdomo wazi. Gharama kiasi gani? Sasa mimi leo hapa niko kwa ajili ya kukwambia huwa anatumia gharama kiasi gani kwa ajili ya kunyoa nywele zake kila wiki. Taarifa hizi zimetolewa na moja kati ya watu wa karibu kabisa wa Davido ambaye ni logistic manager wa Davido, anaitwa Israel DMW. Moja kati ya watu ambao wanaonekana kwenye videos mbalimbali wakiwa wanampraise sana Davido, kwa maana ya kumsifia sana mpaka sometime Davido huwa anakasirika kwa jinsi ambavyo anakuwa amempa sifa zake nyingi kinoma. So Davido anatumia zaidi ya naira 100,000 kwa ajili ya kunyoa nywele zake. Naira ni pesa ya Kinigeria. So naira 100,000 ya Kinigeria ni sawa sawa na shilingi 557,000 za Kitanzania. So kila wiki ananyoa anatumia zaidi ya 500,000 na shilingi 57,000 za Kitanzania kwenye nywele zake. So ukipiga mara 4 ambazo anakuwa amenyoa kwa mwezi, unaweza kuona ni mtonyo kiasi gani ambao Davido anaweza kutumia kwa wiki kwa ajili ya kunyoa nywele zake. Wewe msanii gani ambaye pengine unatamani kujua ni kitu gani cha ajabu ambacho anakifanya kwenye muonekano wake? Tucheke kupitia Instagram @mwendokasitv, lakini pia falconlife_ itakuwa ni mzuka kinoma. Subscribe, like na kucomment, lakini pia washtue washikaji zako kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo wanaweza kupata details ambazo hawezi kuzisikia sehemu nyingine. For now mimi naomba ni sign out.